Kikosi cha timu yetu JKT Tanzania kinaendelea vyema jijini Mbeya, ambapo tumekita kambi hapa kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi 2024-25. Tumekuwepo hapa kwa takriban wiki moja sasa tangu tufike hapa, na kambi inakwenda vizuri. Mwalimu Hamadi Ali na wasaidizi wake wamekuwa kila kukicha, kila wakati wakiwapa mbinu na namna ya kufanya wachezaji wetu hawa kuhakikisha kwamba wanawaweka vizuri tayari kabisa ligi itakapoanza tuweze kufanya vyema. Tayari tumecheza mechi ya kirafiki jana hapa mjini Mbeya na timu kombaini ya mkoa huu, na kuonesha kwamba msimu huu hatutanii, tuko vizuri haswa. Tumeweza kupata ushindi mnono wa magoli 6-0. Mchezo ambao ulikuwa mzuri, mchezo ambao vijana wetu walipambana, walionesha namna wanavyohitaji mafanikio katika msimu huu wa ligi. Magoli yetu yalifungwa kupitia kwa wachezaji Ismail Aziz Kada ambaye alifunga goli moja, Saidi Hamisi Ndemla akafunga goli moja, Wilson Nangu akafunga goli moja, Sixtus Sabilo akapachika goli moja, kadhalika Charles Martin Ilanfya akafunga magoli mawili. Kwa hiyo katika hali hiyo timu yetu inaonesha iko vizuri. Na kumbuka kabla ya mechi hii, wakati tunaondoka Dar es Salaam kuja hapa, tulicheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu moja hapo Dar es Salaam inayomilikiwa na mchezaji wa zamani Mrisho Khalfan Ngassa, na tukaweza kupata ushindi wa magoli mengi kama haya 6-0. Timu yetu hii imealikwa katika mashindano hapa jijini Mbeya yatakayofanyika kule Kyela, yaliyoandaliwa na chama cha mpira wa miguu cha mkoa huu wa Mbeya. Mashindano ambayo yanajulikana kwa jina la Mbeya Pre-Season Cup. Mashindano haya yatashirikisha timu 8, na katika timu hizi 8 kuna timu mbili zinatoka kule Malawi, na sisi JKT Tanzania tumewekwa katika kundi B, kundi A. Pamoja nasi atakuwepo Ken Gold, kutakuwepo na timu kutoka kule Malawi, kwa sababu zipo timu ambazo zinashiriki kutoka katika nchi ya Malawi, ambayo hii inaitwa Karonga United kutoka Malawi. Pia atakuwepo Sungura FC, na sisi JKT Tanzania kufanya kundi hili kukamilika kuwa na timu 4. Kwa hiyo tuko hapa baada ya mashindano haya ambayo fainali yake itachezwa tarehe 4 ya mwezi Agasti. Tuna imani yatatupa muonekano nini tumekifanya huku na nini tunatakiwa kukifanya ili msimu huu wa ligi unapokuwa unamalizika tuweze kufanya vyema. Kwa hakika msimu huu, niwaeleze wa Tanzania, kichapo cha kizalendo hakiepukiki. Hakitatazama wewe ni nani, umesajili vipi. Tunachohitaji sisi ni kuhakikisha tunafanya vyema msimu huu. Kaeni mkao wa kuliwa, kichapo cha kizalendo hakitahepukika. Hutakuwa na ujanja wa kukiepuka. Na haya yote ni maonesho tu ya kwamba ni wapi tunaelekea JKT Tanzania.